Tukiachana na hayo, Rais William Ruto ametoa agizo la kutaka wakazi wa kaunti ya Taita Taveta kunufaika na asilimia 50 ya mapato ya mbuga ya kitaifa ya wanyamapori ya Tsavo. Evans Ahao anatuarifu.
Ni afueni kwa serikali ya kaunti ya Taita Taveta baada ya Daktari Rais William Ruto kutoa agizo la kutaka wakazi ya kaunti hiyo kunufaika na asilimia 50 ya mapato yanayokusanywa kutoka mbuga ya kitaifa ya wanyamapori ya Tsavo. Rais Ruto aliamrisha hii alipozuru kaunti hiyo baada ya kuwasilishwa kwa mapendekezo ya viongozi.
KWS na wizara yetu ya utalii ambayo inahusikana na hiyo maneno, tutaketi chini. Zile pesa zinapatikana kutoka National Park hapa, kama ni milioni 700 tugawe katikati. Kama ni milioni 500 tugawe katikati. Taveta County, Taita Taveta County wachukue nusu, sisi tuchukue ile nusu ingine, tupangie mambo ya kuendesha mambo hiyo. Na hiyo itaanza kufanyika beginning this year.
Gavana wa kaunti hiyo Andrew Mwadime alisema kuwa sehemu kubwa ya kaunti hiyo ipo ndani ya Tsavo, akihitaji kuwa na usawa kwa mapato yanayotokea kule. Kaunti hiyo ya Taita Taveta imekuwa na malalamishi na viongozi wa mbuga hiyo, huku akisema kuwa shughuli nzima ya mbuga hiyo inaendeshwa na maafisa kutoka KWS.
Zaidi ya asilimia 60 za shamba la hii kaunti liko ndani ya pori. Sheria Kenya nzima inatumika sawa sawa, lakini kwa upande wetu tunaona kuna wenzetu upande ile wanapendwa zaidi kuliko sisi. Maanake ukiangalia kule wao wanakula reserve, wanakula kidogo, na hapa kwetu hakuna hata kitu tunakula.
Mbuga hiyo ya Tsavo kusanya zaidi ya shilingi bilioni 60 kwa mwaka, huku kaunti hiyo itanufaika na mgao wa bilioni 30. Nikiripotia mtazamo wa Dira, jina langu ni Evans Ahao.